Ameendeleza ziara yake ya eneo la Magharibi kwa kutua katika kaunti ya Busia ambako ameahidi mageuzi ya haraka yatakayochochea maendeleo ya kiuchumi. Akizungumza katika chuo cha kitaifa cha ufundi cha Bumbe, Rais William Ruto amesema serikali imetenga shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya kisasa katika kaunti hiyo ili kuinua biashara za wenyeji na kukuza ajira. Aidha, rais amewataka vijana wa Busia kuchangamkia fursa zilizopo katika mpango wa makazi nafuu, akisema ni njia mojawapo ya kujipatia kipato cha kudumu. Katika sekta ya michezo, rais ametangaza mpango wa kujenga uwanja wa Busia kwa gharama ya shilingi milioni 900, akisema ni hatua ya kuibua vipaji na kuimarisha utamaduni wa michezo miongoni mwa vijana wa kaunti hiyo.
Sasa mjue ya kwamba haya manyumba ni yenu. Msifikirie haya manyumba ni ya watu wa Nairobi. Hii ni affordable housing ambayo nyinyi mnaweza kujipanga na kununua hizi nyumba kwa bei ile ya chini, unalipa polepole pole. Tunataka nyinyi muje muishi kwa hizi manyumba, mwache yale mashamba kule nyumbani, tupande mimea ya kusaidia watu wetu.
Iko rafiki kushinda huyo? Si umeona Mheshimiwa William Samoei Ruto ni rafiki yetu? Alianza na sisi akiwa mbunge, bado ako na sisi. Hiyo mambo yote amesema, mnataka tena tuwache iende msitu? Mnataka barabara ya Mlwanda? Mnataka border post Mlwanda? Mnataka soko Mlwanda? Mnataka hizi manyumba ziishe? Mnataka ile EPZ na Sewa ifanye? Sasa tukikata itakuwa namna gani?
Tumetoa pesa ya serikali milioni 900 kujenga stadium kubwa hapa Busia town. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tujenge stadium kubwa ya kimataifa. Tuko na vijana wa kutumia hapa Busia, ndio Busia iinuke, ama mnasemaje ndugu zangu?
Na tukisalia katika